Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Jokate Mwegelo, kipenzi cha Fred Vunjabei au tumuite Mama Fiona kwa sababu mwanaye anaitwa jina hilo Fiona. Mama Fiona huwa anasikia mengi, huwa anatazama mengi kuhusu yeye, anasikia mengi yanayozungumzwa kuhusu yeye na huwa anatazama mengi ambayo yanazungumzwa kuhusu yeye. Siku ya jana kumeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu DC Jokate Mwegelo au Mama Fiona au kipenzi cha Fred Vunjabei. Mjadala huo wadau walikuwa wanauliza kwamba je, kidoti cha Mama Fiona, kidoti cha DC kiko kulia au kushoto? Kwa ufahamu wako wewe mwanafamilia wa Safi Online, je, unafahamu kidoti hicho kiko kulia au kushoto? Baada ya kusikia hilo, baada ya mjadala huo kumfikia DC, na yeye pia ameibuka nao, ameweza kuposti moja ya picha safi kabisa akiwa amependeza kweli kweli, amekaa ki DC hapa na kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba Mama Fiona, akaweka emoji ya makopa kopa. Wandugu, tumekubaliana vipi? Kidoti kiko kulia au kushoto? Naye pia akaja akauliza, je, kidoti chake kiko kulia au kushoto? Jojo ameamua kuingilia mjadala huu na ameweza kuposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiuliza kidoti kiko kulia au kushoto, kisha akawaachia walimwengu na wao waendelee kujadili mjadala huu ambao uliibuka siku ya jana. Mbea mmoja alikuja akauliza, mbona unatuchanganya? Je, kidoti kiko kulia au kushoto? Naye ameamua kuibuka nao bana. Naambiwa Mungu ni mkubwa, kisha akawaachia walimwengu waandike maoni yao. DC huyu Zuchu alikuwa ni mtu wa kwanza, yeye alikuja akaweka emoji za makopa kopa tu, lakini huyu hapa namuona Jay Maudaku, oh, mwanangu fulani hivi, naye aliweka emoji za makopa kopa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kidoti kina change according to environment, bwana Mama Fiona. Lakini Jokate Mwegelo akamtagi akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba mheshimiwa, kumbe huwa unaona mengi, nimecheka, eti kidoti kipo kulia au kushoto. Unajua ni jambo la kushangaza kwa sababu ulikuwa ni mjadala tu wa mbea mmoja aliuanzisha kuhusu kidoti hiki cha mheshimiwa, je, huwa kiko kulia au kushoto? Na kumbe mjadala huu ulimfikia, ameamua na yeye aibuke nao. Akaja akamjibu hapa akaweka emoji za kucheka, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama toto. Lakini Jokate akamtaja akasema kwamba dada yake Dina huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kidoti kiko kushoto. Jokate akaja akasema thank you sister. Lakini huyu akaja akasema beautiful mashallah. Jokate akamtagi akaweka sister. Jokate amejitahidi kweli kuwajibu. Nadhani siku ya jana alikuwa hayuko bize na majukumu ya kujenga taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimeambiwa ukikasirika kinahamia kulia. Oh. Eti nimeambiwa ukikasirika kinahamia kulia, kisha akaweka emoji za makopa kopa. Lakini Jokate akaja akamtagi akaweka emoji tena za makopa kopa tu. Unaambiwa eti akikasirika kinahamia kulia. Lakini huyu hapa kulia mama, kidoti kiko kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndugu mheshimiwa, si tulishakubaliana kinahama kulingana na mazingira. Oh, ndugu mheshimiwa, sisi tulishakubaliana kidoti kinahama kulingana na mazingira, na mazingira husika. Kipo kulia hamna kuhama. Unaambiwa kipo kulia hamna kuhama, lakini Mama Fiona wewe kiboko kweli kweli. Lakini kipo kulia mheshimiwa DC. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna kama Jokate kwenye dunia hii na haitakuja kutokea kamwe mtu wa aina hii. Jokate wewe ni dunia yako peke yako. Unaambiwa hakuna kama Jokate kwenye dunia hii na hata kuja kutokea kama Jokate. Lakini huwa Huwa kinanichanganya sana. Mama Fiona, una roho nzuri sana, watu kama nyie ni wachache duniani. Kidoti kinamchanganya sana, lakini akammwagia sifa Mama Fiona akidai ya kwamba una roho nzuri, watu kama nyie ni wachache sana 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 hapa duniani. Lakini huyu hapa mtoto anasumbua kula na haongezi uzito, tutafadhali tangazo hili. Lakini kidoti kipo kulia mheshimiwa bwana. Lakini Mama Fiona umepoa, katika emoji za makopakopa ya kijani. Mama Fiona huna baya. Mama Fiona umepoa, Mama Fiona huna baya. Inategemeana na simu inayotumia, muhimu kidoti kipo kwa Mama Fiona. Unaambiwa kidoti inategemeana na simu ambayo wewe unaitumia, ila muhimu kipo kidoti kwa Mama Fiona. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.